Inua mikono yako juu. Mwambie Baba, nipe moyo ya kusikia mafundisho. Nipe moyo ya kubeba mafundisho. Mwitishe, mwitishe, mwambie nipe moyo Bwana. Ongea na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, nipe moyo ya kusikiza mafundisho. Nipe moyo ya kubeba mafundisho. Roho wa Mungu, nipe moyo ya kusikiza mafundisho na kubeba mafundisho. Roho wa Bwana, niyeyushe niweze kubeba mafundisho. Niyeyushe Roho wa Bwana. Niyeyushe Roho wa Bwana. Niyeyushe Roho wa Bwana. Asante Baba, maana umetenda. Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Kuna mafundisho nataka tuiangalie leo kwa umakini, na ninaomba tuweze kuwa makini. Shukuru Mungu amekupatia moyo ya kusikiza neno. Shukuru Mungu. Nataka kuongea kuhusu kusoma Biblia na kuomba. Kusoma Biblia na kuomba. Unasoma Biblia na unaomba. Kusoma Biblia na kuomba. So reading the Bible and praying. So hili ni jambo imekuwa ikichanganya watu wengi. Waamini wengi hawaelewi dhamana ya kusoma Biblia ni nini. That's why Roho Mungu amenipatia ujumbe nije nikupatie. Maana Roho Bwana alinijia ile wakati nilikuwa nauliza ni nini nitakuja kupeana kwa kanisa. Kumbuka hakuna mahali watu tunapokea maelekezo aina yote isipokuwa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mungu asiponena sisi hatuwezi nena. Roho Mungu asipofundisha hatuwezi fundisha. So tegemeo yetu Roho wa Mungu. Haleluya. Kusoma neno na maombi inapelekana pamoja. Kusoma neno peke yake bila maombi haijakamilika. Sikiza vizuri sana. Sikiza vizuri sana. Na maombi peke yake bila kusoma neno, hiyo maombi haijakamilika. Nataka ujue hivyo. Hizi ni vitu viwili ambazo zinapelekana. Moja ikikosa ingine, hiyo maombi haijakamilika. Moja ikikosa ingine, ingine haijakamilika. Yale yanaonekana kwa waamini wengi, unakuta kuna wale waamini wanasoma Biblia, wana master Biblia, wanajua Biblia, wana cram Biblia, na wanaweza kukwambia maandiko yote. Genesis inasema hivi, Revelation inasema hivi. Lakini unapoenda kwa maombi, hawako kwa maombi.
So wakati unasoma neno la Mungu na wakati unaomba, unafanya neno la Mungu ifanye kazi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale waamini ambao wanataka kufuata neno la Mungu, oh my God, kuna kusikiza neno, kuna kujua neno na kuna kufuata neno. Waamini wengi wanasikiza neno lakini hawafuati neno. Na tofauti ya kusikiza neno na tofauti ya kufuata neno. Kufuata neno ni jambo ambaye lazima ulipie gharama ya viwango vya juu. Si kitu rahisi kufuata vile Mungu amesema. Si kitu rahisi kusikia vile Mungu amesema then ufuate. Si kitu rahisi. Lazima ulipe gharama. So muamini ambaye amekamilika kiroho, amekamilika katika maombi ya vita, yaani muamini ambaye akitembea hivi anakuwa fire, ni muamini ambaye anasoma Biblia na anaomba. Huyu ni muamini ambaye is untouchable. Huwezi mgusa. Kigusa umegusa moto. Kuna maandiko kadhaa tunaenda kuangalia. Nataka tuanze na kitabu ya Waebrania. Fungua tu Waebrania, tusome hiyo. Waebrania 4. Waebrania 4. Tutasoma hiyo Waebrania 4. Tutaandika tu na kusoma kidogo. Tutaanzia hii Waebrania 4 kutoka mstari wa 12. Waebrania 4 tutasoma mstari wa 12 na 13. Alafu hiyo maandiko Waebrania tutaunganisha na kitabu ya John, kitabu ya Yohana, Yohana 6 mstari wa 63. John 6 verse 63. So hizi maandiko mbili tutaunganisha. Yohana 6 mstari wa 63, sorry. Yohana 6 mstari wa 63. John 6 verse 63. Sasa tutaanza kusoma Waebrania 4 kutoka mstari wa 12. Waebrania 4 kutoka mstari wa 12. Usiwe na wasiwasi, nitarudia hizo maandiko mpaka ushike. Kwa hapa kwa maandiko, yani kwa mafundisho niko makini sana. Maana watu wanaangamia, watu wanapotea kwa kukosa maarifa, kukosa ufahamu. Na ufahamu inapatikana kwa mafundisho. Saa hii mimi ni kupanda na panda ufahamu wa Mungu ndani yako. Haleluya. Wakati unatega masikio, wakati unafungua moyo wako, ufahamu wa Mungu inaingia ndani yako. Kuna mtu anapokea ufahamu, sema tu amen. Tusome. Nasemaje mstari wa 12? Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hiyo tunaangalia kuhusu neno. Nataka tuangalie ndio ujue ya kwamba kuna Kuna uzuri, kuna umuhimu, kuna nguvu katika kuambatanisha neno la Mungu na maombi. Tunapoangalia mstari wa 13 tunasemaje? Wala hakuna kiumbe chochote kilichofichika machoni pa Mungu. Kila kitu kimefunuliwa na kiko wazi machoni pake, yeye ambaye kwake ni lazima tutatoa hesabu. So unapoangalia hiyo maandiko, nasikia hapo mwanzo mstari wa 12 nasemaje? Nasema kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. So wakati unasoma neno la Mungu, unasoma Biblia, na wakati unaomba, unafanya maombi yako inakuwa na nguvu. Unafanya maombi yako inakuwa na makali makali. So wakati unasoma Biblia then unaomba, unaongeza moto kwenye maombi yako. Maombi ambayo imeambatanishwa na neno huwa inakuanga na nguvu sana kuliko ile tu maombi yenye mtu anaomba ya kawaida. So wakati unaomba, lazima Biblia iwe karibu na wewe. Lazima Biblia iwe karibu na wewe wakati unaomba. Wakati unaomba, kusoma Biblia na kuomba lazima zipelekane. Lazima zipelekane. Hii ndio imefanya hakuna moto kwenye makanisa zetu. Hii ndio imefanya hakuna ukombozi kwenye makanisa zetu. Hii ndio imefanya unakuta uwepo wa Mungu imepungua katika maisha ya waamini wengi. Sababu unakuta muamini anasoma neno lakini hana haja ya kufuata hiyo neno. Sababu kufuata neno si kitu rahisi. Kukaa katika neno si kitu rahisi. Kutembea katika neno si kitu rahisi. Mpaka uamue. Mpaka uamue. Kuna waamini wako katika wokovu, mguu mmoja iko kwa Yesu na mguu mwingine iko kwa dunia. Wamechanganyikiwa. Wakati fulani ako kwa Yesu, wakati mwingine ako kwa dunia. Leo Sunday, najua leo nafikiri miguu yote, nafikiri sasa tuseme nafikiri. Sababu hata kuna wengine wanaweza kuwa wako hapa kanisani lakini mguu mmoja tayari iko kule nje. Au kanisani hapa hivi. Lakini bado anafikiria, itakuwaje? Bado mawazo ya kidunia inamkujia. Na ako kwa kanisa. Na waamini kama hawa, nisikize tu wanangu, waamini kama hawa ndio wako wengi sana duniani. Nataka wewe muamini ambao umekanyaga hapa leo, mwanangu, nataka uwe mjanja, janjaruka, usikae kama hawa hawa. Kaa tofauti. Kaa tofauti. Mimi nasemanga afadhali mwanangu ukose magari ya dunia hii. Mimi nasemanga afadhali, lakini uingie mbinguni.
Sasa unaona mimi sina haja na magari, sina haja na kujenga. Ni bora nilale, nipate mahali pa kuomba. Hata kulala mimi sijui kulala ni nini. Sijui. Hapa duniani si mahali pa kulala. Siku ya kupumzika, tena kupumzikia mbinguni. Hapa ni mahali ya kupambana na shetani. Bwana asifiwe. Nataka ujue hii dunia ni uwanja ya vita. Si mahali pa kupumzika. Dunia hii ni uwanja ya vita. Unalala na unaamuka na vita ingine. Kesho tena vita ingine. Yaani kila siku inakuja na mambo tofauti. Jana ilikuwa na mambo yake, leo iko na mambo yake. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. So lazima wewe muamini kuwe na mahali umesimama, uwe na msingi strong, ufuate chenye unaambiwa katika madhabahu, ufuate nini Roho wa Mungu anakuambia. Usiwe muamini wa kubahatisha bahatisha kwa kila kitu. Wacha waseme hauna pesa, wacha waseme haujafanikiwa, lakini macho yako ielekee msalabani, macho yako ielekee kwa utakatifu. Target yako yote, area yako ya kiroho na maombi yako yote. Ah, my God. Hallelujah. Muamini ambaye ako na target ya kuingia mbinguni, eh? Ukienda kuangalia maombi yake utajua huyu mtu ana target ya duniani, anataka kwenda huko mbinguni. Na watakaoingia mbinguni ni wenye nguvu peke yao, wenye nguvu peke yao ndio wataingia mbinguni. Sasa mimi nashangaa hawa waamini wanaolala masaa mengi ambayo hawaombi wataingia mbinguni gani? Na mimi ninachojua mbinguni ni moja. Mimi ninachojua mbinguni ni moja. Ama unajuaje? Sasa jirani, jirani, mbinguni ni moja ama kuna yako umetengeneza? Ah, anasema ah, anasema siongee na jirani yako. Jirani, mbinguni ni moja ama kuna ingine iko mahali ambapo ni rahisi rahisi tu kuingia? Anasema ni moja. So kwa hivyo mahali mimi nitaingia ndio wewe uko supposed kuingia pale. Mbinguni ni moja. So ile njia mimi nafuata, wewe unafuata. Tabia ni ambayo niko nayo ya Kristo uko nayo. Kama mbinguni ni moja, inamaanisha tabia moja ya utakatifu ambaye nimerithi kutoka kwa Kristo ndio inafaa pia kuwa urithi yako. Bwana asifiwe. Ni rahisi pia hata wewe mshirika kuangalia pasta, kupima pasta wako na ujue kama anaenda mbinguni. Kuna viongozi ambao unaangalia, wewe anasema pasta lakini hapana. Waona kiongozi vile anaongea unasema pasta, hata kama tuambie kuna mbinguni, wewe sio kwenda huko. Lakini mshirika hufai kukemea kiongozi hata kama amekosea. Wewe nyamaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyamaza. Huyo kiongozi atahukumiwa na Mungu. Si kazi yako kukosoa viongozi. Utajiletea laana. Basi afadhali uombee kiongozi kuliko kwenda kumkosoa. Wakati unasoma Biblia na unaomba, hiyo maombi inakuanga imelingana na mapenzi ya Mungu.
Na maombi ambayo iko na majibu ni ile maombi ambayo imelingana na mapenzi ya Mungu. So, wakati maombi yako imelingana na maandiko, hapo hakunanga kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikushangaze. Haleluya. Maombi unayoomba ukiambatanisha na maandiko, maombi kama hiyo huwa inatingiza kuzimu sana. Yaani shetani hawezi jaribu kuchallenge hiyo maombi. Wakati tu unaomba atafuatilia wewe, huyu mtu anaomba aje? Wakati anaona maombi yako yanapelekana na maandiko, hawezi challenge maombi kama hiyo. Hawezi. Hawezi. Sababu wakati unaomba, radi inatoka hapo kwa hiyo maombi, moto inatembea na mambo inabadilika katika ulimwengu wa kiroho. Mabadiliko yanapatikana katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. So, majibu ya maombi yako haiko mbali na wewe. Sisi waamini ndo tunafanyanga majibu ya maombi yetu iwe mbali na sisi wakati hatusomi Biblia. So unakutanga it is either upate mwamini anasoma Biblia sana, lakini unakuta kwa maombi hapatikani. Tena uende ukutana na mwamini anaomba sana. Nisikize, wakati unaomba sana na usome Biblia, hiyo ni kama kuongeza attacks kwa maisha yako. Nisikize tu, naomba tu nipatie masikio yako. Nataka nikusaidie leo. Sikia Biblia inasema ya kwamba maandiko ni silaha. Maandiko ni silaha. Maandiko ni silaha. Maandiko lina nguvu. Maandiko liko na uhai. Unapotaka maisha yako iwe na uhai, maisha yako ya kiroho iwe na uhai, lazima uambatanishe maisha yako na la Mungu. Ukitaka maombi yako iwe na uhai, lazima uambatanishe maombi yako na la Mungu. Ukitaka wokovu yako iwe na nguvu, hata wakati ya changamoto, ni lazima maisha yako iambatane na Mungu. Lazima, nimesema lazima, haina option, haina. So kama unamwamini ambayo kama unamwamini ambayo unaomba sana na usome Biblia, bado still bado hujasimama vizuri. Bado hujasimama vizuri. Kuna kitu hiyo maombi yako imekosa. Kuna kitu hiyo maombi yako imekosa. Adui akikuja kuangalia wakati unaomba, atajua huyu muamini kuna kitu imekosa katika maombi yake. Kuna kitu imekosa katika maombi yake. So wale waamini ambao wako lazy kiroho, hawa mimi sijui wataenda wapi.
Waamini sijui wataenda wapi. Hiyo mbinguni unasema mbinguni, utaweza kuingia kweli mbinguni? Utaweza kuingia mbinguni kweli? Hii ni makosa ambayo waamini wengi wamekuwa wakifanya. Unakuta wanaomba hawasomi Biblia, na ikiwa wanasoma Biblia hawaombi. So kama ulipata time ya kusoma Biblia, mbona umekosa time ya maombi? Na sasa unaona adui anakamata waamini day by day, anatandika waamini day by day. Unaomba after maombi attacks. Unashangaa, kwani maombi yangu isaidii chochote? Niliomba hakuna kitu. Kuna shida gani? Nimeomba, nimetoka kuomba tena attacks. What is happening? Kuna kitu umekosa katika maisha yako ya kiroho. Kuna kitu umeacha kufanya. Sababu hii mafundisho hii si ati nimeanza leo kufundisha. Leo Roho wa Mungu ameleta kwa njia tofauti, lakini kuna wakati niliwahi fundisha. Maana mimi nataka ukae vile Mungu anataka ukae, si vile unataka kukaa. Waamini wanataka waende kanisani wakae starehe, hata wasiekelewe mkono. Hebu imagine muamini ameingia kwa wokovu, na hajawahi wekelewa mkono. Kuna watu wengi nimewekelea mkono, wanasikia kuna madhabahu fulani inavunjika katika anga yako. Kuna kitu fulani, pepo fulani imetoka. Imagine hiyo pepo umekaa nayo muda yote. That's why Mungu ameachilia neema ya ukombozi. Kuna sababu. Neema ya ukombozi huwa inakuondolea visingiti ambayo imewekwa pale mbele yako. Oh my God. Bwana asifiwe. Nisikize, nisikize. Hakuna kitu unaweza fanya kama pepo ako ndani yako. Sababu pepo ni spirit. Pepo ni spirit, na pepo kukaa ndani ya mtu, kuna kuanga na sababu ya pepo kukaa ndani ya mtu. Hawezi kaa tu bure, kuna sababu. Hapo nisikize point vizuri, nisikize. Madhabahu ya familia inaweza patia pepo ruhusa ya kukaa ndani yako. Nisikize. Maagano ya familia. Kuna wengi hatujui ile maagano tulifanyiwa. Kuna wengi tukiwa watoto, kuna mahali tulipelekwa kando kando ya mto. Tukawekewa zile mchanga kule mto, wazee wakatusingira, kuna mambo maagano ikafanywa mahali pale. Maagano ya kuzimu ikafanywa mahali pale. So unakuta hiyo maagano ya kuzimu inapatia mapepo license ya kuingia kwa maisha yako. Sikiza tu vizuri. That's why Yesu ameachilia neema ya deliverance katika mwili wake. Ameachilia neema ya uponyaji katika mwili wake, ili mwili wake, yani mwili wa Kristo, ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza niuliza, Apostle, vile ulianza kutoa pepo, nani alitoa ile pepo yako? Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana pepo. Kuna mtu hakuwahi kuwa na pepo hapa. Wewe ungeambiwa uko na pepo ungekubali? Wewe ungeambiwa uko na pepo ungekubali? Si hivyo hivyo ndio ulikuwa unasema, oh, mimi nimeshinda madhabahu ya familia. Unawezaje shinda madhabahu ya familia na hujapigana vita? Yesu ndio aenda kwa msalaba. Unafikiri ilikuwa rahisi? Hakukuja duniani tu akaenda kwa msalaba. Hakukuja kwa duniani leo na kesho akaenda kwa msalaba. Ilikuwa safari, safari, safari. Anapiga mapepo. Yaani anapiga, anapiga. Na mwishowe akamalizia.
Akamalizia wapi? Akamalizia wapi? Akamalizia wapi? Kalvari. Piga Yesu makofi. Na hiyo maisha ndio Yesu alikuachia wewe. Hiyo maisha ndio alikuachia wewe. Anakuambia hata ukipigwa kofi huku, peana huku. Wakinyang'anya wewe hii nguo yako, peana na ile nyingine umebaki, peana. Haya, endea muamini, piga muamini kofi. Hata usiende mbali, nenda tu wa supernatural. Atoke pale nje, piga kofi pale. Uone huyo muamini chenye atakufanyia. Utasikia muamini amekunja hivi shati. Anakuambia wewe, sasa nimetoka nje ya kanisa. Mimi naogopa tu apostle, lakini sasa nimetoka. Kuna washirika ukikuta wakiongea kule nje. That's why usiharakishe kuniita baba yako. Mimi si baba yako wa kiroho. Mimi ni baba yako wa kiroho na uko na tabia chafu. Umeona mimi na usharati? Umeona mimi na usharati? Umeona mimi na ndogo ndogo? Wewe hujaacha ndogo ndogo, tabia mbaya. Shindwe. Ambia jirani yako shindwe wewe. Unaitanga mtu baba yako kwa sababu kuna urithi fulani baba amekuachia. Unapoangalia jina yangu James Ekai Ekidor. So Ekidor ni ya baba. Na baba yangu angekuwa hapa leo ungemwangalia, huyu mtu anapelekana na mtoto wake. Hata sura yenyewe kuna mahali huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umezoea baba, baba, baba. Jina kuita mtu baba wewe. Acha mambo yako hiyo. Kaa kwanza fikiria, lipa gharama. Sasa wewe nashukuru Mungu wale ambao kuna mwingine hata ananiitanga, kuna mwingine ananiitanga ndugu. Ndugu. Na ni mtendakazi. Anasema asante sana ndugu, na ni mtendakazi. Na mimi nanyamaza. Sisemi wewe unasema nini? Ndugu. Na ni mtendakazi. Asante sana ndugu. Ni mtendakazi. Mimi nanyamaza. Kuna watendakazi mdomo yao ni mzito. Anashindangwa hataanzia wapi kusema baba, baba. Hata kama mtu ameweza kuitwa baba. Na ukiona vile mimi nambeba zaidi ya wazazi ambayo walimzaa. Ukiona nimetosha, ukiona vile nakubeba day by day, nimetosha uniite baba. Nimetosha uniite baba. Bwana asifiwe. Lakini qualification zaidi ya kuniita baba, tabia niliyo nayo. Mimi naomba, wewe unaomba. Mimi naomba, unaomba. Tuanzie hapo kwanza. Leo umekanyanga supernatural. Hallelujah. Naomba, unaomba wewe. Tunafunga, wewe unafunga. Yaani wewe ni vigumu kuacha hiyo sahani ya sima. Lazima ufurugane na sahani ya sima kutoka Monday mpaka Sunday, na unataka utoshane na huyu mtu ambaye hakuli kila siku. Unataka urudishe zile nyota zilipotea pale kwa familia, na hutaki kulipa gharama aina yote. Unataka kuvunja madhabahu ambayo iliinuliwa na sadaka ya viwango vya juu. Gharama ililipwa na hutaki kulipa gharama. Chenye iliinuliwa na gharama, ukitaka kuivunja lazima uilipie gharama ya viwango vya juu ndio uivunje.
Vile unabeba wokovu, lazima uache mchezo kabisa. Lazima uache mchezo. Rudi pale mahali ulikosea. Anza kufanya ile vitu ambazo unaona haifai. Hiyo vitu kusoma Biblia unaona kama hii ni kupoteza muda. Unapoambiwa gharamika, ufocus na msalaba, kufocus na msalaba, kufocus na msalaba. Macho yako kwa neno, mawazo yako kwa neno, moyo wako kwa neno. Sisemi macho yako kwa TV. Unakuta kuna watu wako na vipindi wanafuata ni yao. Masaa fulani ikifika apatiwe remote, akae kwa remote, anamaliza 3 hours pale. Na hiyo kipindi anayoona si ya kujenga roho, ni ya kujenga mwili. Kwenye hiyo kipindi unasikia watu wanatukanana, kuna vitu zinafanyika mahali pale. Baadaye ukimaliza kipindi unasikia tu pia wameanza kutukanana pale. Sasa wameanza kutukana, unashangaa hii imetoka wapi? Pale. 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 Usipo adjust maisha yako, usipoangalia maisha yako na njia tofauti, usipo simama katika wokovu kwa njia tofauti, wanangu, kufaulu kiroho haitakuwa rahisi kwako, haitakuwa rahisi kwako, haitakuwa rahisi kwako. Neno la Mungu liko na uwezo ya kutambua chochote ambacho kimejificha. Neno la Mungu, nataka ujue ile vita unapitia, changamoto unapitia, yote Mungu anaiongelea pale kwa maandiko na iko na jawabu. Hiyo hali unapitia, hakuna hali ambayo unapitia ambayo haina majibu mbele za Bwana. Naenda kwa maandiko utakuta kuna majibu pale kwa Biblia. Naenda pale kwa maandiko. Ukitaka kusafisha anga yako, kusafisha ndoto zako iwe clear, na hiyo confusion iko pale kwa ndoto iondoke, lazima usome neno na uombe. Kuna wengi ndoto yao haziko clear, kuna confusion. Hata ukijaribu kuita Danieli umuelezee, unashindwa utaelezeaje Danieli hiyo ndoto ambayo ni nusu nusu. Na ile wakati wewe haujui maandiko, hiyo ndoto unajua mahali inatoka. Lazima maisha yako ya kiroho, maombi yako, kila kitu unachofanya iwe na msingi. Lazima iwe na msingi. Huwezi kutengeneza paa ya nyumba bila kutengeneza msingi. Nyumba strong iko na msingi strong. So kila kitu kwa hii dunia lazima iwe na msingi. Hata Mungu alipoumba hii dunia iko na msingi yake. Dunia iko na msingi. So unakuta muamini anaomba lakini hakuna kitu inabeba, hakuna neno ambayo inabeba maombi ya muamini. Hakuna maandiko yanayobeba huu muamini.